Na mimi hivi tulivyo, hivyo ulivyo, unaweza ukawa unakubaliana na mimi kwamba hivyo ulivyo, hali ulionayo haukubaliani nayo. Amen.
Amen, amen.
Baadhi yenu inawezekana, kwa mfano, unaweza ukawa, kwa mfano, baadhi yenu inawezekana huna hela, wewe unaamini tu unahitaji hela. Amen.
Amen.
Unahitaji kuwa nazo. Angetokea mhubiri fulani akaomba, unakwenda kutajirika, huu ni mwaka. Amna, amna, Yesu alete hela, hapo wewe kujulisha wewe unahitaji hela.
Naam, naam.
Kimo kitu ndani ya ibada kinazidi hela.
Amen.
Kinapita hela. Petro anasema fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kinapita fedha. Ile fedha yule kiwete angepewa, kesho angerudi kuomba. Amepewa uzima ambao kesho anaenda kutembea mwenyewe, hakihitaji uombe tena kesho. Kimo kitu ndani ya ibada, ndani ya kukaa kanisani kinapita fedha.
Amen.
Hey, kinapita fedha. Huhitaji fedha wewe, hauna shida na hela kihivyo. Amen.
Amen.
Inawezekana naamini nikiwa na hela nitaheshimika. Hamna, hauhitaji hela kuheshimika.
Naam.
Hauhitaji hela kuheshimika. Kama tu ungefanya ibada, ukaomba, ukatembea kwa njia za Mungu. Wewe fikiria kwa mfano, huyu mama anakuja hapa na shida, unamwekea mkono, anainuka, anaanza kutembea. Wewe hata kama huna hata mia, wewe hakuheshimu wewe, hakuheshimu wewe, Ila badala ya uhangaike na kanisani, wokovu ulitaka waje, unakimbia kwenye hela.
Anakuheshimu.
Hela, unajua hela tukiwa nazo nyingi tutaheshimika. Hauheshimiki.
Ndio.
Hauheshimiki, wamekudanganya. Wamekudanganya heshima yako wewe kule nje uliitafuta, uliikosa. Na ukija kanisani hatukutabirii pesa, tunakutabiria Kristo.
Naam, naam.
Kristo akijaa ndani yako, wokovu ukijaa ndani yako. Wokovu ni zaidi ya vyote, ama ni zaidi ya chochote ambacho wanadamu hudhani kina majibu humo ndani.
Amen.
Ni kwamba ukitaka kuyapata yale majibu uliyoyakosa, yale majibu ambayo uliyakosa kule nje, ukitaka kuyapata, kaa sana hapa kanisani. Amen.
Amen.
Kaa sana hapo, usikimbilie kule nje, kwa sababu kule ulikosa majibu.
Naam.
Kule inawezekana ulishapambana miaka mingi, ulikosa majibu. Tafsiri yake kule nje hakuna majibu.
Ndio.
Majibu yamo mahali ambapo tunangoja machoni pa Bwana, tunataja jina lake, tunataja uwezo wake, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu ambaye mamlaka yako ni ya milele. Hata hili unaweza kuingilia kati, hata hili unaweza kubadili upepo, hata hili mambo yanaweza kuwa tofauti na hivi yalivyo leo. Bwana sio.
Amen. Amen.